Nehemia sura ya 4 aya ya 9, Biblia inatuandikia maneno haya: basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Unaweza kuona tabia ya Nehemia. Kwenye hatua ya kwanza ya mashindano alimweleza Mungu kwamba sikia dharau yao na dhihaka yao. Na hapa wanapokuja kwa mara ya pili kwa bidii kubwa, bado hakuacha kumweleza Mungu. Wanapokuja kushindana naye juu ya kazi kubwa wanaoifanya, ujenzi wa ukuta, bado hakuacha kumwambia Mungu, kumweleza Mungu. Anasema bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu. Yaani wakati wao wanafanya bidii ya kukupiga vita na kukuletea visa ambavyo vitakufanya ukate tamaa, wewe unafanya bidii kumweleza Mungu juu ya yale wanayoyafanya kwenye maisha yako ili kutaka kuharibu kazi yako. Hili ni jambo la muhimu sana, nalo lapaswa kutunzwa vizuri sana ndani ya moyo wako. Popote pale unapopita, vita inainuka kubwa, usifikiri kwamba vita ni ya kwako. Mwambie Bwana. Naye Mungu ni mwaminifu, hata kuacha, atakupa ushindi juu ya hiyo vita. Neema yake itasimama pamoja nawe, nguvu yake itakufunika, nawe utashinda hiyo vita. Nehemia anamgeukia Mungu, anasema bali sisi tulimuomba Bwana, tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi. Kuna hatua nyingine ni za kawaida za nje kabisa ambazo unatakiwa kuzifanya. Mahali ambapo unajua kabisa hapa pana hatari, tunza vitu vyako sawasawa. Usiviache vitu loose. Kama ni ofisini, hakikisha vifaa vyako vinawekwa sawasawa. Funga mlango wako vizuri. Usiwape nafasi ambazo wanaweza kuzitumia kwa wepesi. Anasema mchana na usiku waliweka walinzi kwa sababu yao, ili kuwapinga, kuleta na wao upinzani kwamba nyinyi mnakuja kutuharibia kazi, lakini sisi tunawapinga, kazi yetu itaendelea. Na wewe unafanya bidii kuhakikisha ya kwamba njia wanazotaka kupitia na wewe unasimama imara. Usiache watu wakawahi ofisini kabla yako. Usiache watu wakaingia ofisini kwako ovyo ovyo, na unajua kabisa wanakupiga vita. Hakikisha ya kwamba unasimama imara kutetea vile unavyoweza kuvilinda, hakikisha unavilinda. Na yale ambayo huyawezi kuyalinda wewe kwa mkono wako na akili zako, Mungu anafunika nguvu yake. Na ndio maana Nehemia ameanza kwa kusema tulimuomba Bwana dua, tukamwambia kwamba tunao adui mbele yetu, lakini wakaweka na walinzi pia. Mungu akutie nguvu, Mungu akufanikishe, Mungu akuvushe katika hayo mapito unayoyapitia ofisini kwako, kwenye biashara, kwenye kazi ulionayo, namna yoyote ya uadui ambao umeingia kwako, Mungu akupe ushindi. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakusifu na kutukuza. Tumesoma habari za Nehemia, anakueleza namna ambavyo Sanbalati na Tobia na timu iliyoungana nao wameinuka juu yao ili kuwapinga. E Bwana, ninakusihi ukamwangalie mtumishi wako huyu. Wako watu wampingao wameinuka, wanaleta vita ili kutaka kuiharibu kazi yake. Bwana, ukamlinde na kumhifadhi, neema yako ikawe pamoja naye. Ukampe hekima ya kuvilinda vile ambavyo umeviweka mikononi mwake. Fadhili zako ziwe pamoja naye, ukamtetee daima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Asante sana kwa kufuatana nasi. Mungu akubariki.